Yes, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media. Ni muda wa kuzichakata na kuziangalia zile taarifa za kimichezo ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Mimi naitwa Ernest Singano. Tunaendelea kuchagiza na kuyaona yale ambayo yameendelea kumulika na kuchukua nafasi kwenye engo zote za kimichezo. Kubwa zaidi ni Young Africans kuhama uwanja wa Benjamin Mkapa na kuelekea katika uwanja wa New Amani Complex pale Zanzibar. Hili limekaaje? Al Ahly kutua visiwani Zanzibar, FAR Rabat kutua visiwani Zanzibar, lakini pia timu kubwa kabisa miongoni mwa timu ambazo Young Africans wanaenda kumenyana nazo JS Kabylie nao pia kutua visiwani Zanzibar, lakini Clement Mzize ni pigo kwa Young Africans, Yanga kumkosa Clement Mzize, lakini Simba wao wanasema bado ni Benjamin Mkapa. Simba wanasema wanaendelea kuutumikia vyema uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini pia makundi ikumbukwe yapo ya zarani. Karibu sana tuzungumze na Mnyangindo. Upo vizuri Mnyangindo?
Mimi niko poa kabisa.
Mambo yanasonga,
Mambo yanasonga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tunashukuru sana. Sisi wana michezo tunafurahi sana, hali imerudi katika amani, michezo iendelee.
michezo iendelee. Tuanzie na hili Young Africans wamehama uwanja kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa na kuelekea katika uwanja wa New Amani Complex pale Zanzibar. Sababu bado hazijajulikana zile sababu kuu za Young Africans kuhama uwanja. Pengine ni kama wanawakosesha radha mashabiki wao, lakini pia ni pigo kwa mashabiki wao, sababu mashindano ama group stage Al Ahly kucheza katika uwanja wa New Amani Zanzibar, pengine ni kipi ambacho wamekiona Young Africans? Lakini wewe ukiwa kama mshabiki wa soka hili la kuhama uwanja limekaaje?
Sababu ziko wazi. Sababu ziko wazi kwa sababu lawama zilishaanza mapema. Mwaka huu hawajachekelea ile kushangilia ile kina Ally Kamwe walivyopangwa kwenye kundi la klabu bingwa. Kawaida waga wanashangilia sana.
Wakiwa pale kuliangalia ile group wanashangilia.
Waga wanashangilia sana. Mwaka huu ile kitu hatujaona kwa sababu mshtuko ulikuwa mkubwa. Mule ndani kuna FAR Rabat, kuna National Ahli, alafu kuna wale wanaitwa JS Kabylie yao. Walivyoona kuna Kabali yao wakaona aisee, hii ngoma hatari. Kwa hiyo kuhama uwanja ni katika ile hali ya kutapatapa. Na sisi tulitegemea vile vitu kwamba lazima hapa kutakuwa na mchecheto. Mimi niwaambie tu, timu yoyote inashinda popote. Waliko timu kubwa inashinda popote of course.
Timu kubwa inashinda popote.
Kule walikokimbilia kule kuna asili ya Kiarabu.
Walipoenda Yanga,
Kuna asili ya Kiarabu. Mwarabu Zanzibar ni nyumbani kwake. Kaenda ugenini kule. Kule ni nyumbani kwa Waarabu.
Zanzibar,
Zanzibar ni ya Waarabu. Wale yahe sijui nini wale ni Waarabu, asili yao ni Waarabu.
kwa hiyo Yanga ipo ugenini.
Kajichanganya. Bora angekimbilia Morogoro, Mbeya, Mwanza, at least Arusha. Lakini Singida, Tabora na Zanzibar, hii ni miji ya Waarabu. Wao hawakufanya discussion kwanza. Wao wameamua tu kukimbilia Zanzibar badala ya kukaa chini, kutulia, kufanya vikao vizuri, kujaribu kujadili tunapokimbilia, je, patakuwa salama kwetu au la. Ushanielewa vizuri? Wao wakakurupuka tu wakaenda Zanzibar. Zanzibar ni ya Waarabu ile shekhe. Zanzibar ni ya watu kutoka bara la Asia. Kwa hiyo walichokifanya ni kukimbia sehemu salama, kukimbilia nyumbani kwa adui zao. Katika kundi lao wala miogo ni wao peke yao. Hakuna mtu mweusi yoyote mule.
Afrika Mashariki na Kati.
JS Kabylie yao Mwarabu kutoka Algeria. FAR Rabat Mwarabu kutoka mjini Morocco. Ahli ni Mwarabu kutoka Misri hapo kwa mafarao. Ardhi ambayo manabii wote wamekanyaga pale. Shanielewa vizuri eh? Na manabii wamepita Zanzibar pale. Wamepita pale.
Kwa National akitua Zanzibar naona kama ipo nyumbani.
Nyumbani kwake haswa kabisa.
FAR Rabat
FAR Rabat yuko nyumbani kwake, JS Kabylie yao yuko nyumbani kwake. Urojo unaopatikana Algeria, urojo unaopatikana Misri, urojo unaopatikana Morocco, Zanzibar upo shekhe. Kanzu Zanzibar zipo, vilemba vya kuvaa kichwani Zanzibar vipo. Kwa sasa sijui wamefanya kitu gani, yaani wamempiga chura teke.
Yanga kuhama uwanja.
Wamempiga chura teke aisee.
Pengine watu wanawaza mbali, pengine wamewakimbia Simba. Hiyo pia ni comment ambazo nazipata mtandaoni, lakini pia comment zipo nyingine mbalimbali. Kwako wewe unafikiri kwamba ni kweli Young Africans kuto kupata matokeo mazuri na kwenye mechi za maamuzi katika uwanja wa Benjamin Mkapa nayo pia inaweza ikawa ni sababu kuu?
Simba Kamfunga goli 1-0 yule nani yule Mboswana yule kule kule kwao. Tukakosa matokeo Benjamin Mkapa. Simba tumempiga 3-0 Mweswatini kule kwake kule. Tukakosa matokeo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kawaida katika uwanja wa Benjamin Mkapa na maandalizi yako unavyoyafanya. Sisi tuliona tulivyokutana na wale Waswana hakuna chochote cha maana. Tukaona tufanye vitu ambavyo vya kurefresh na kuchezesha wachezaji wacheze katika hali ya kujiandaa na kujilinda na majeraha. Kwa sababu gani? Tangu kule Botswana tumewapiga Waswana kule. Waeswatini vile vile kule wamekula goli 3. Ya nini kutolea macho hapo? Ila wao kwa kuwa hawajui haya mashindano yanachezwa vipi, walivyopigwa goli 1-0 kule kule Unyasani kule, wakatoa macho hapa. Au sio bwana? Lazima washinde. Mwisho wa siku wakakosa goli nyingi, wakaishia kupata goli 2. Ushanielewa vizuri eh? Kwa maana hiyo ni kwamba wao imani zao zimewapeleka huko. Kutukimbia sisi sio kweli, kwa sababu sisi hatuko katika kundi moja na wao. Wao wako kundi lingine, sisi tupo kundi lingine. Sisi tuko na timu ambazo zinawezekana, zinaweza zikafanya chochote na tunaweza tukazifanya chochote. Sisi hatuogopi kundi, sisi tunacheza kwenye uwanja wa aina yoyote. Na ndio maana sisi tumeshinda Eswatini. Sio Zanzibar tu, popote sisi tunashinda, kwa sababu sisi tulikwenda nusu finali kwenye Confederation msimu uliopita, tiketi tumeikatia Zanzibar. Kama unakumbuka, Stellenbosch sisi tumempiga Zanzibar, Ahwali waweka pale Zanzibar. Kwa hiyo sisi popote pale, kweli tulikosa kombe Zanzibar, of course, kwa sababu tulikutana na mbabe sana zaidi yetu. Hilo lazima nikili. Au sio bwana? Berkane ndio klabu ambayo kwa Morocco ndio klabu bora kwa sasa hivi. Na Morocco mpira uko juu. Hawa jamaa wamecheza nusu finali kombe la dunia juzi juzi tu hapa. Ushanielewa vizuri eh? Kwa hiyo basi wao kukimbilia Zanzibar, wasije wakafikiria kwamba wamejikomboa. Pale ndo wamekimbilia geto.
Mnyangindo Yanga kuki
Kukimbilia Zanzibar wamekimbilia geto. Lile ndio geto la Waarabu lile.
uwanja wa New Amani.
Uwanja wa New Amani Zanzibar yote na Pemba yote ndio geto la Waarabu. Watakuja kupata matokeo ambayo watashangaa sana yani. Kwanza watajuta, mwakani hawatarudia tena. Wakimbilie Morogoro, wakimbilie Mbeya, wakimbilie Mwanza. Watuulize sisi, sisi tunajua historia hii nchi, sehemu ambayo Waarabu wamepita, Waarabu wamekaa, sisi tunajua. Zanzibar, Pemba, au sio bwana eh? Mafia, au sio bwana eh? Tabora na Singida. Hayo maeneo Mwarabu kaweka, ana ngome zake mpaka leo. Wana machimbuko yao. Kama ni ndio wangekuwa wanaabudu abudu mizimu, maana yake ni kwamba wana mizimu ndani ya hayo maeneo. Sasa wewe unakimbilia huko huko, maana yake nini? Pale Yanga wamekimbilia geto mzee
Tuangalie namna ambavyo nafasi ya Yanga. Ni kweli Young Africans ana wakati mgumu kuqualify kuelekea robo finali CAF Champions League.
sana, kutokana na timu yao jinsi ilivyo na viongozi wao jinsi walivyo. Mimi nataka tu nikwambie leo mdogo wangu Ernest, Yanga sio timu ya mpira. Lile kundi lile Yanga mtoe, Simba aingie pale, watajichuja wenyewe, lakini lazima Simba aende robo finali.
Yaani kwenye ile kundi tumtoe Yanga tumweke Simba.
Simba pale anakwenda robo finali, wale wenyewe Simba National FAR Rabat na kabali yao.
Simba National
Simba anaenda robo, wenyewe watachaguana pale nani abaki nani aende, mmoja, lakini nafasi ya Simba ipo pale, kwa sababu Simba ni timu ya mpira. Wewe fikiria, tuko kundi moja na AS Vita Club, National Ahli, J Saula, au sio bwana eh? Mnyama aliyokuwa nafasi ya mwisho kabisa. Achana na ule mwaka tuliongoza kundi. Nazungumzia ile tunatolewa robo finali na TP Mazembe. Ushanielewa vizuri eh? Hakuna mtu aliyetegemea. AS Vita Club katoka kucheza finali ya Confederation Cup msimu uliopita. Ndio tunakutana naye katika makundi. AS Vita Club hakufungwa na National Ahli Misri msimu ule. Alikuja kufungwa Kongo. Ushanielewa vizuri, tena goli 1-0. Ni timu bora. Ao nani National Ahli kama sikosei walikuwa mabingwa watetezi. Unapitaje kwenye lile kundi? Eh? Kwa haraka haraka tu unapitaje? Underdog akina Shaffih Dauda, akina Jebenali Saidi, wachambuzi wote mpaka yule dada anaitwa nani sijui kidogo nimemsahau. Mchambuzi mkubwa tu sasa hivi. Naye kasema Simba underdog, lakini Simba akatoboa. Salama Ngale nao umenikumbusha. Salama alisema Simba underdog mule na maneno mengi ya ajabu ajabu, ila Simba alitoboa kama sindano. Kwa hiyo kundi lile Kwa Yanga gumu. Kundi la msimu uliopita tuliwaambia Yanga mnashangilia, lakini ili kundi ni gumu. Afadhali msimu huu kidogo wameanza kupata akili kwamba hauwezi kushangilia mpira kabla hujachezwa.
Na msemaji wao mwenyewe pia amekiri kwamba ni kweli wapo kwenye kundi la kifo.
Akili ishaanza kumpata. Sasa anataka watu maandazi yule. Sasa maandazi yeye msimu huu. Msimu huu maandazi yeye. Kila mtu akikutana naye anamuita maandazi. Huyu maandazi, huyu na huyu, bora nini? Bora maandazi. Msimu huu andazi yeye Ally Kamwe.
Yanga underdog kwenye kundi.
Tena andazi la pembe tatu.
Yanga ni kama anachukuliwa underdog, yani kila timu inampigia hesabu Young Africans. National anampigia hesabu Young Africans alama 6. FAR Rabat anampigia hesabu Young Africans alama 6. JS Kabylie naye pia anampigia hesabu Young Africans kwamba nina alama 6 pale.
Ile maana yake ni nini ile? Ile msichana kapelekwa kwenye gereza la wanaume. Msichana kachukuliwa kapelekwa kwenye selo ya wanaume. Wana miaka karibu 15 hawajawahi kuona hata nguo ya ndani ya msichana. Ndio kile kitakachomtokea Yanga kwenye lile kundi. Watu watamgombania kama mpira wa kona. Mimi nina wasiwasi National Ahli na FAR Rabat pamoja na kabali yao watapigana wenyewe kwa wenyewe kupigania kile kigoli ile. Msichana mdogo anaitwa Kigoli kwa sisi watu wa pwani sisi. Kigoli kaingia pale. Ugomvi utakuwa mkubwa kati ya FAR Rabat na National Ahli. Mbabe ndo atajichukulia pointi 6 huku na huku. Mimi na wasiwasi Ahli na FAR Rabat pamoja na hawa kabali yao wataomba mechi zote tucheze Zanzibar hapo.
Wamalize hapa hapa,
Wamalize hapa hapa tucheze cheze tu mechi zote hapa.
hamna kwenda.
Mtu yeye mwenyewe katangulia geto sasa. Vibaba vinavua mashati huko huko nje. Wanatafuna karanga saizi hapa. Watu wana meza mikuu ati saizi. Kwamba msichana kafanyaje? Kakimbilia geto. Litakalowakuta mimi nakwambiaje, utakuwa shahidi yangu siku hiyo. Nitakupigia simu nitakuuliza, bwana unasikia mdogo wangu Ernest?
Bana Nyangi, ndio tumezungumza kwa upana sana hapo. Tumulike Clement Mzize. Pigo kwa Young Africans, Mzize kuikosa CAF Champions League, Mzize kuwakosa Al Ahly, kuwakosa FAR Rabat, lakini pia Mzize huenda akakosa mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Vipi kwa upande wako kwenye hii taarifa, Yanga amepata pigo kiasi gani?
Mimi binafsi sioni pigo kwa Yanga. Mimi naliona pigo kwa Mzize. Mzize anatakiwa ajifunze kwamba kuna maisha baada ya mpira. Alafu nikirudi nyuma kidogo au nikifikiria kwa undani na kuja kuona kwamba labda zile zilikuwa sanaa. Unajua mara nyingi viongozi wa Yanga ni wazuri kwenye maigizo. Mimi ni film director by professional. Kwa hiyo mtu kama anaigiza kitu namjua. Kusema kwamba sisi Yanga tumekataa shilingi bilioni 6 kumuuza Mzize, nilifikiria sana. Nani pale wa kukataa shilingi bilioni 6 pale? Kwa mchezaji ambaye ni Clement Mzize, mchezaji mwenye future kubwa mbele. Sio kweli, yule Mzize angekuwa analia mpaka leo hii, asingecheza. Yaani ingekuwa ni kilio tu. Ile mechi ya Ngao ya Jamii yenyewe asingecheza. Ushanielewa vizuri? Maana yake nini? Maana yake ni kwamba wale wametudanganya. Hakukuwa na timu inamtaka Mzize ya kutoa pesa ile. Sasa tufanye ni kweli kuna timu ilikuwa inamtaka Mzize na kutoa pesa ile. Au sio bwana? Hasara sio kwao wao. Wao wana biashara zao. Yule fundi ujenzi achezi mpira yule, apati majeraha kama Mzize. Kwa hiyo akikataa kitu ambacho Mzize kinakwenda kumpa faida, Mzize yeye ndo anatakiwa akili yake ifanye kazi. Fundi ujenzi achezi mpira, wewe ndo unacheza mpira, unatakiwa uangalie future yako. Utacheza Yanga mpaka lini? Kuna mchezaji fulani anaitwa Ngasa alisemaga, mimi bora hata nisicheze Manchester, nisicheze Real Madrid, nisicheze popote pale, mimi nataka Yanga tu. Leo hii yuko wapi? Tuko naye Tegeta hapa, yuko hapo cha Simba hapo. Tunamuona hapo. Ana nini? Kuna maisha baada ya mpira, brother. Angalia mbele. Angalia unatengenezewa nini na klabu yako, inakutengenezea future gani? Haiwezi kaja timu kutoka nchi kama Morocco unakataa kwenda. Inakuja timu ya Ulaya unakataa kwenda.
Kwamba Yanga alikuwa anatudanganya kwa Mzize.
Mimi naona ulikuwa unatudanganya, si kweli. Yale ni maigizo, ile sanaa. Mimi nimefundisha vikundi vya sanaa 29 Dar es Salaam hapa. Kama kuna msanii yoyote ambaye ataniangalia kwenye clip hii anajua. Wengi tu wanaruka Azam TV, wanaruka kwenye matelevisheni mbalimbali. Wengi wamepitia mikononi mwangu. Kwa hiyo mtu akiigiza mimi namjua, si nimefundisha sanaa. Shanaelewa vizuri. Fundi ujenzi anatuigizia vile vitu. Yule ni muigizaji.
Kwa Clement Mzize, pengine hii sasa kama ataandamwa na majeraha, Pengine sasa riziki huenda ndio zikawa zinakosekana, lakini pia hata milango ya bahati kwa upande wake ikawa inajifunga sasa yeye mwenyewe, kwa sababu ilipatikana ofa kama hivi tulivyokuwa tunazungumzia. Mzize alikuwa yupo fiti kabisa, hakuandamwa na majeraha makubwa kiasi hiki. Hii itampa funzo kwa upande wake sasa.
Atajifunza, alafu anatakiwa ajue kitu kimoja. Unapopata jeraha kubwa la kukuweka nje mwezi mmoja, miwili au mitatu, maana yake wewe kiwango chako kinazidi kwenda kupotea, kinazidi kupungua. Unavyomuona Messi, Cristiano Ronaldo wanacheza mpira mkubwa mpaka leo, ni kwamba wanapata majeraha ya kawaida. Majeraha makubwa makubwa kama haya yakikuweka nje, huwezi kuwa Mzize yule yule. Atakapofanikiwa kupona haya majeraha, atafute malisho sehemu nyingine, hata kama Yanga watamhudumia kwa huduma zote. Timu itakayokuja safari hii apigane aondoke, kwa sababu kama angeumia Morocco, kama angeumia Ufaransa, kimfano tulisikia anatakiwa na klabu ya ligi kuu Ufaransa, angeumia kule. Sasa hivi tunavyoongea alikuwa anachukua allowance kubwa sana, kitu ambacho Yanga hawana hata robo yake. Yanga nao wanatakiwa wajifunze. Una malisho, una malisho ya kulisha wachezaji zaidi ya timu za Ulaya. Waacheni watoto wakatafute maisha. Sisi wengine tumefeli, tuko hapa, hatuna njia ya kutoka kwenda Ulaya. Hatuna uwezo wowote ule, hatuna kipaji cha aina yoyote kitakachotupeleka Ulaya. Mzize ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa, wamwache aende. Angepata majeraha kule, saizi anahudumia familia yake vizuri kwa allowance ambazo angekuwa anazipata na posho zake.
Pengine tunamchukua muda mrefu sana kumuona uwanjani. Pengine hayo ni siku tu za daktari, lakini pia mchezaji mwenyewe kulikava huenda kamchukua hata miezi 4.
Yanga watataka kumchezesha muda wowote ule. Sababu mimi Yanga nawajua. Wachezaji wengi pale wanacheza ni majeruhi pale. Kutokana na nini? Kwanza wana tabia za kumfanya mchezaji aone kwamba yeye bila yeye Yanga haiendi. Ushanielewa vizuri eh? Kwa vyovyote vile, hata we kumbuka Metacha Mnata alivyotukana watu kwa kuwaonesha vidole vya matusi vile. Lakini wakaenda wakamrejesha. Kile kitu Simba hakitokei. Umeondoka, umekashifu watu, nenda. Ushanielewa vizuri? Angalia jinsi ambavyo matatizo ya Bernard Morrison na Yanga na Simba kipindi kile. Alivyoondoka Bernard Morrison. Wewe ulitegemea Bernard Morrison atarudi tena pale? Lakini karudi. Na huyu Clement Mzize asipoangalia vile vile akiwa majeraha watamchezesha.
Kuna Prince Dube, kuna Andre Boba Boyeli. Yanga anaelekea kwenye mashindano makubwa ya kimataifa kuwakabili National, FAR Rabat, lakini pia JS Kabylie. Wanatosha safu ya ushambuliaji ya Young Africans bila Mzize?
Kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ni kuna kile kirusi ambacho kimetoka kwetu kimeenda kwao. Kirusi cha majeruhi kile. Mimi nilijua tu Mzize ataumia, huyo Dube ataacha kufunga, huyo sijui Andrew Boya, sijui Henry Boya ataacha kufunga. Huyo bado golikipa sasa. Majeruhi anayefuata ni Djigui Diarra. Ndo majeruhi anayefuata. Yule jamaa hawezi kukubali. Wewe Manula golikipa mzuri. Alipata majeraha ya ajabu ajabu. Yaani kuna wachezaji wana uwezo mzuri wa kufunga. Yaani yule jamaa anataka kufunga afunge yeye, beki acheze yeye, golikipa acheze yeye.
Nani huyo?
Namba 3. Namba 3.
Bana, mnyama anarudi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Naam. Yes.
Baada ya kumiss show za ligi kuu, mnyama anakuwa dimbani Meja Jenerali.
Na wenyeji wetu, wenye uwanja wao. Sisi tutawaadhibu. Sisi tutawaadhibu pale pale kwa sababu ni kawaida yetu. Wao wenyewe wanajua sisi tukikutana nao mechi inakuwa ngumu, huwa wanajitahidi, wanatupa test ya kucheza ligi ya mabingwa, lakini pointi 3 tunachukua.
Pointi 3.
Tunachukua kwa sababu wale ni jeshi la kulinda taifa lile. Sisi tunawaheshimu.
Kichapo cha kizalendo.
1-0.
Kauli ya msemaji wao Masau Bwire kwamba kichapo cha kizalendo.
Kichapo cha kizalendo. Tunapiga kichapo cha kizalendo 1-0 basi.
Bana, tumezungumza mengi sana kimichezo na ndugu yangu Mnyangi ndo hapa. Bana, mimi nikushukuru sana Mnyangi.
Shukrani sana. Tuko pamoja sana.